Bwana mtazamaji wa Rick Media, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa habari mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Na leo ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, mida ya saa 7 saa 6 hivi, kikubwa zaidi ambacho tuko nacho ni kile ambacho amekiandika mwanamama Tanasha Donna katika siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wake anayefahamika kwa jina la NASEEB Junior. Najua tunafahamu kwamba NASEEB Junior anashare tarehe moja na baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz, ambaye pia leo ameweza kuongeza mwaka mwingine. So Diamond Platnumz amezaliwa mwezi pamoja na tarehe sawa na mtoto wake aliyezaa na Tanasha Donna anayefahamika kwa jina la NASEEB Junior. Sasa kuna ujumbe ambao Tanasha Donna ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ndio ambao tumekuletea hapa kwenye E-Trending ya Rick Media ili kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kakiandika mwanadada huyo kutoka nchini Kenya. Tanasha Donna ameweka picha yake akiwa amemshika mtoto wake ikiwa ni siku chache kabla ya kujifungua. Tanasha alianza kwa kuandika, "On this very day, October 2nd, 2019, Allah blessed me with the best gift I could have ever asked for. After almost 20 hours of active labor, almost 11 months later, you were still too comfy in mommy's tummy. Didn't wanna come out, but before we knew it, you blessed us with your presence as you came into this world. Words can't not express how proud I am to be your mother, how much I enjoy taking care of you, and I surely hope you will enjoy your little birthday party today as we come together to thank Allah that you turned one today. You are so smart, intelligent, so kind and caring, always smiling and happy. You taught me what love is. You taught me forgiveness. You taught me not to hold grudges. You taught me to be the best mother I can possibly be. You taught me to be work hard. You taught me all this by simply being here. I'm not perfect, but for you, I try to be the best person I can possibly be. Your smile gives me eternal peace. Your presence gives me unmeasurable happiness. May Allah bless you and in many more ways in the years to come. Always know that mommy got you back no matter what." Akamtagi NASEEB Junior, NASEEB Junior turning one Photoshop out. Au sio? Bwana, hicho ndio kikubwa ambacho amekiandika Tanasha Donna katika kumbukumbu ya mfanano wa tarehe na mwezi wa kuzaliwa ya mtoto wake anayefahamika kwa jina la NASEEB Junior ambaye anashare tarehe moja na baba yake mzazi Diamond Platnumz. Kiufupi tu hapa Tanasha Donna anatujuza kwamba siku kama ya leo Oktoba 2 mwaka 2019 Mwenyezi Mungu aliweza kumbariki kwa kumpa mtoto ambaye, yani kwa kumpa zawadi ambayo hakuwahi kuiomba. Ni masaa 20 alikaa leba katika kusubiria kuweza kumpata mtoto huyo, lakini baadaye kama kufahamu hivyo ilikuwa ni kama vile zawadi kwao ambao walikuwa wamepewa katika ulimwengu huu. Hicho ndio kifupi ambacho anakizungumza Tanasha. Lakini Tanasha pia anatuongezea hapa, anasema kwamba maneno hayatoshi kuonesha ni kwa jinsi gani anajivunia kuwa mama wa mtoto huyo, kwa jinsi ambavyo anamlea Mona. Lakini pia anasema kwamba ana uhakika, ana matumaini kwamba ataenjoy katika birthday party ambayo wamemwandalia. So hapa anatujuza kwamba Tanasha Donna amemwandalia birthday party mtoto wake huyo NASEEB Junior. Lakini pia Tanasha hakuishia hapa, anasema kwamba mtoto wake huyu yuko smart sana, ni mtu ambaye mwenye akili sana, anajali pia, anatabasamu, yuko na furaha. Lakini pia amemfundisha Tanasha ni amejifunza nini maana ya upendo, kuijua ile maana ya upendo kupitia kuona mtoto huyu ameweza kufahamu nini maana ya upendo kutokana na jinsi ambavyo anaishi na mtoto wake, lakini pia kuweza kuyahendo matatizo ambayo anakumbana nayo ya moyoni mwake, lakini pia amemfundisha kufanya kazi kwa bidii, lakini pia amemfundisha kuwa hapa alipo, yani alivyo sasa hivi ni matunda ya kuwa na mtoto wake huyo anafahamika kwa jina la NASEEB Junior. Sumeelewa? Lakini moja kati ya watu ambao wamepita wameacha komenti zao katika posti hii ya Tanasha Donna ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Hamisa Mobetto, ambaye kwa sasa ameonekana yupo na ukaribu sana na mwanadada huyu kutoka nchini Kenya. Hamisa Mobetto yamepita ka comment kwamba happiest birthday to mtoto wetu, tunakupenda sana. Komenti hii ya Hamisa Mobetto bana haijashtua watu kwa sababu tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto yupo karibu sana na Tanasha Donna nowadays, lakini pia ameshashiriki kwenye baadhi ya video za Tanasha Donna katika kuhusika kumvalisha. Tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto na kampuni ya uzalishaji wa mitindo, yani kampuni ya mitindo ambayo amekuwa akiwavalisha mastaa mbalimbali akiwemo Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia hata Tanasha Donna ameshapata nafasi ya kuvalishwa na Mobetto Styles. So Hamisa Mobetto ameacha comment hiyo kupitia kwenye ukurasa huu wa Instagram wa kwenye posti hii ya Tanasha Donna, na comment yake ilikuwa ndo kama hivyo ambavyo nimekusomea kwamba happiest birthday to mtoto wetu, tunakupenda sana. Comment zimekuwa nyingi katika comment hii ya Hamisa Mobetto, na moja kati ya comment ni ya Tanasha mwenyewe ambaye yeye ameweza kumjibu Hamisa Mobetto, tunakupenda sana pia, kiss my kids for me. Umeona? Umeona sasa hapo ni upendo uliopo sasa hivi kati ya Tanasha Donna na Hamisa Mobetto. Upendo wao kiukweli kabisa umeonekana kuchukua sura nzuri na sura mpya kila siku kadri siku zinavyokwenda. Watu wanasubiri kuona ni kitu gani ambacho Tanasha Donna atakiposti. Tunafahamu kwamba Tanasha na Naseeb Junior pamoja na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz, Naseeb mwenyewe, Nasibu mkubwa. Umeona wanashare tarehe moja, ndio maana hata huyu mtoto wake aliitwa Naseeb Junior, yeye mwenyewe akiwa senior. Wanashare tarehe pamoja na mwezi wa kuzaliwa, lakini mpaka sasa tunaona kimya kwa upande wa Tanasha, hajaposti chochote kile kuhusiana na birthday hii ya mzazi mwenzake Diamond Platnumz, mtu ambaye amemfanya kuitwa mama, kwa sababu huyu ni mtoto wa kwanza wa Tanasha Donna, na ataianzisha safari tena nyingine ya Tanasha Donna kuwa mama. Umeona ameanzisha hiyo safari na Tanasha sasa hivi anaitwa Mama Naseeb Junior. So umeelewa? So ana heshima yake ambayo yupo nayo kwa Diamond Platnumz. So sisi tunaangalia kujua ni kitu gani ambacho Tanasha atakiposti tena kuhusiana na kumuishi labda Diamond Platnumz, japokuwa wawili hawa wameonekana kwamba kutokuwa na mawasiliano mazuri. Tunakaa tusubiri tuone ni kitu gani ambacho Tanasha atakifanya katika siku hii muhimu ya baba mtoto wake Diamond Platnumz. Cha kufanya, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, bila kusahau usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsored na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Camon 15 ndio ambayo inatupa nguvu Rick Media kupitia e-trending. Mimi ni Ricky Kisalala San, I'm out.